Kufuatia ujio wa kocha mkuu wa klabu ya Simba Benchika ambaye hivi karibuni aliweza kuwasili kwenye klabu ya Simba, na mara baada ya kuwasili kocha huyu aliweza kwanza kutambulishwa kwanza kwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Lengo la kutambulishwa kocha huyu ilikuwa ni kupewa malengo na mipango ya klabu ya Simba, kwamba mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi kwa ajili ya yeye kuweza kuanza kazi ya kutengeneza kikosi chake kipya kuelekea msimu wa 2023 2024. Na mara baada ya kutambulishwa kwenye bodi ya wakurugenzi, kocha huyu aliweza kukutana benchi la ufundi ambalo anaweza kufanya nalo kazi. Na kitu ambacho kinavutia watu, tunaweza tukasema kinaongeza kitu kwenye klabu ya Simba ni urejeo wa Suleiman Matola. Inaonekana kocha Benchika ameweza kulizia kurejea kwa Matola kwenye benchi la ufundi la klabu ya Simba, kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatambulishwa na picha ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikionyesha klabu ya Simba akifanya mazoezi, pia picha za Suleiman Matola inaonekana bado yupo. Kwa hiyo nadhani viongozi wameweza kumshawishi Benchika kuweza kumwongeza Matola kwa ajili ya zile tafsiri, kwa sababu kocha ameweza kuja na watu wake wapya ambao ni wawili, yeye ndio watatu kwenye benchi lake la ufundi. Sasa mtangazaji na mchambuzi wa Sports Arena kutoka Wasafi FM na Wasafi TV kwa ujumla, George Ambangile, yeye ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na kocha kwamba kuna swali ambalo aliweza kuulizwa na mtangazaji wa kipindi hicho cha Sports Arena, kuulizwa je, kocha wa Simba Benchika apewe muda gani, apewe mechi ngapi ambazo tutaweza kuanza kumlaumu. George Ambangile ambaye ni anaaminika sana kwa kuchambua masuala ya kisoka kwa hapa nchini Tanzania, na leo tukasema ni miongoni mwa wachambuzi watatu bora kwa sasa hivi ambao wanafanya vizuri kwenye redio pamoja na TV. George Ambangile ameweza kusema Benchika anatakiwa kupewa angalau mechi 10. Kwenye mechi 10 hizi angalau zinatosha kuweza kumuona mfumo wa Benchika kwamba ni yeye anapenda soka la aina gani na mfumo gani kocha anatumia, kwa sababu itakuwa ni siku ambazo zitakuwa ni mechi, siku ambazo mechi 10 zitakuwa zimetosha huyu kocha kuweza kuwatambua wachezaji. Na ikumbuke mara nyingi George Ambangile anapokuwa anachambua huwa anatumia takwimu kwamba mechi 10 zinatosha kabisa kwa kocha kuweza kutengeneza timu yake, kwa sababu ni kocha ambaye hakuweza kuwa na pre-season na timu hii. Hiyo timu iliweza kuanza pre-season na kocha ambaye ameshafukuzwa Robertinho, raia wa Brazil. Kwa hiyo George Ambangile kwa maoni yake ameona ni bora Robertinho apewe mechi 10, itaweza kusaidia kutengeneza kikosi chake.